Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amemteua Mheshimiwa George Boniface Simbachawene kuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Simbachawene anachukua nafasi ya Mheshimiwa Januari Yusuf Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Hussein Mohamed Bashe kuwa naibu waziri wa kilimo. Mheshimiwa Bashe anachukua nafasi ya Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa ambaye aliteuliwa kuwa waziri wa biashara na uwekezaji. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Balozi Dr. Martin Lumbanga kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Udhibiti na Ununuzi wa Umma PPRA. Balozi Dr. Lubanga ameteuliwa kushika nafasi hiyo kwa kipindi cha pili. Uteuzi wa viongozi huo unaanza leo tarehe 21 Julai 2019. Imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Dar es Salaam, Julai 21, 2019. Wakati huo huo, baada ya Januari Makamba kutenguliwa uwaziri wake, kupitia ukurasa wake wa Twitter anaandika anasema, kwa kweli nimeyapokea mabadiliko yaliyofanywa kwa moyo mweupe kabisa kabisa. Nitasema zaidi siku zijazo. Basi hayo ndio maneno ya Mheshimiwa Januari Makamba baada ya kupokea barua ya kutenguliwa uteuzi wake wa uwaziri. Je, alikuwa na maana gani? Yeye mwenyewe kasema kuwa atasema baadaye. Je, anataka kusema nini? Basi sisi tusubiri hapa atakapoamua kusema tusikie atasema kitu gani kuhusiana na utenguzi wa uteuzi wake ndani ya serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.